باب إذا دعا الزوج زوجته إلى معصية فعليها أن تمتنع ولا تجيبه. باب إذا دعا الزوج زوجته، mlango unaobainisha ya kwamba pale atakapomwita mume mkewe ila maasiyatin, kufanya jambo la maasi. Mume kamtaka mke afanye jambo fulani la maasia, فعليها أن تمتنع, ni juu yake mwanamke huyo akatae, wala tujiba, wala asimuitike wito mumewe katika hilo. Hadithi ya 28, hadithi ya Aisha. Anasema wafaqahu Allah, an Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna imra'atan min al-ansari, ya kwamba kulikuwa na mama mmoja wa Kiansari, watu wa Madina, zawajati ibnataha, alimwozesha binti yake, alisimamia ndoa yake. Fatamaata sha'ru ra'siha, zikawa zinapukutika nywele za kichwa chake, zinanyonyoka, kwa sehemu kuna nywele, sehemu hakuna nywele. Fajaat ila nabii sallallahu alayhi wasallama, akaja yule mama kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, fadhakarat dhalika lahu, akamsimulia jambo hilo. Akasema katika leo yasema, faqalat, akasema inna zawjaha, hakika mumewe huyu, amarani, ameniamrisha mimi, yani mimi mkwewe, an asila fi sha'riha, niziunganishe nywele zake. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama, la, hapana, hapana, innahu lu'ina almusilatu, hakika si vinginevyo, innahu, hakika hali ilivyo, lu'ina almusilatu, wamelaaniwa wanaounganisha. Muttafaqun alayhi. Musilatu pia imekuja muwassalatu, wanaoungwa, kwa maana Allah amemlaani yule ambaye anaunganisha nywele zake na yule anayesimamia zoezi hilo, msusi au kadha. Kwa hiyo wanaingia watu wale wa marasta wote wameingia kwenye haya makatazo. Mal'un, mal'ununa, msukwa rasta mal'una, msukaji wa rasta mal'un. Muda kuwa nywele zile nywele za bandia zikachomekwa pale ili aonekane kwamba ana nywele. Laana ya aliyefanywa hayo na aliyefanya, na laana atabaki nayo, analaaniwa mpaka ile manywele yamtoke. Kwa hiyo kama atakaa nayo mwaka, mal'un, mwaka mzima. Mambo ambayo mabinti wa Kiislamu wengi wanayafanya haya mambo. Sababu ya kuharamishwa, wanasema ahlul ilmi, imma likaunihi tadlisan, imma ni kwa kuwa huu ni uongo na udanganyifu. Uongo na udanganyifu unaonesha watu kwamba una maji nywele, kumbe umenyonyoka. Au shi'ar alfajirat, au shi'ar alfajirat, au ni nembo hii na shi'ari ya wanawake waovu, au yasiwe hayo lakini likawa ni jambo la taghayyira khalqillah, kuligeuza na kulibadilisha umbile la Allah. Yote haya yanapatikana au baadhi yake.
Na katika hii hadithi, anna zawjata law da'aha az-zawju ila ma'siyah, kwamba mke atakapotakwa na mume wake kufanya jambo la maasia ni wajib akatae, wajibu akatae lolote la maasia. Mke wangu bwana, unajua leo kuna sherehe na nini, kwa hiyo punguza kidogo ya majalabibi hao, unajua sisi waheshimiwa tunaweza tuingie pale na umshika mke wako na iko gubi gubi, punguza kidogo, vaa tu baibui na mtandio, tuna warsha. Akatae mwanamke jambo hilo. Au leo kuna harusi ya mwanetu, basi angalau upendeze, uvae mamake bibi harusi uonekane na nini, uvae maji cheni yako yale ya dhihiri, uso wako ng'are, leo nikabu, leo ipunguze leo, mfano. Akatae mwanamke kufanya hivyo. Na hili halishii kwa mwanamke na mumewe tu, wanasema wakadhalika man lazimahu ta'atu ghairihi, kadhalika yule ambaye atalazimika kumtii mwingine, haitofaa kwake yeye kumtii huyo mwingine katika jambo la kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na katika yanayosimamisha ushahidi juu ya haya, hina amara ala ba'th amira, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma na kumuamiri juu ya kikosi cha jeshi mmoja katika watu. Wa amara an-nasa bi ta'atihi, na kile kikosi kikaamrishwa na Mtume kimtii kiongozi wao. Fa amarahum dhalika al-amiru, yule kiongozi wao akawaamrisha ay yaktahimu fi nari, watumbukie katika moto. Hadithi Ali bin Abi Talib ametaja al-Imam al-Bukhari kwamba alimteua mmoja wa maansari kuwa ni amiri wa saria, kikosi cha jeshi. Wa amarahum an yuti'uhu, na Mtume akawaamrisha wamtii kiongozi wao. Akapatwa na ghadhabu katika jambo fulani, akawaambia alaysa amarakum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tuti'uni, nyinyi si mmeamrishwa na bwana Mtume munitii mimi? Qalu bala, wakamwambia ndiyo. Qala, akasema fajma'u ilayya hataba, fajma'u li hataba, nikusanyieni kuni. Fajama'u, wakakusanya. Akawaambia auqidu nara, washeni moto. Faauqaduha, wakauwasha ule moto. Ulipowaka moto ule wa kuni, akawaambia udkhuluha, haya uingieni. Fahamu, wakakaribia kuyafanya hayo. Waja'ala ba'dhum yumsiku ba'dha, wakawa baadhi yao wanawazuia wenzi wao. Wayakuluna, huku wanasema fararna ila nabii sallallahu alayhi wasallam min an-nar, sisi tumemkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukamuitika wito kwa kuogopa huu moto. Leo vipi huyu atuambie tuingie kwenye moto? Fama zalu, hakuacha kuwa wapo kwenye mazingira hayo, hata hamadat an-naru, mpaka ule moto ukazimika. Fasakana ghadabu, ghadabu zake zikapungua au zikatulia, wakafanya mambo yao mengine, wakarudi Madina. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, likamfikia hilo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema lau dakhaluha, lau wangeliingia ule moto, ma kharaju minha ila yaumi alqiyama, wasingeliweza kutoka tena mpaka siku ya kiyama. At-ta'atu fil ma'ruf, taa ya kumtii ambaye wawajibika kumtii, taa hiyo ipo katika yale mambo mema peke yake. Kwa hiyo mwanamke akiamrishwa jambo baya na mume wake asimkubalie, asimkubalie. Kwa kadhalika anaingia hapa kuvaa wigi, wanawake wanavaa mawigi wale wote watu wa laana, watu wa laana. Wanaouza mawigi wote watu wa laana. Anayeuza wigi yuko kwenye laana, anayeuza rasta yuko kwenye laana,